Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko.
Wazee wa Chama cha Mapinduzi kisiwani Pemba wamechangia jumla ya shilingi milioni 6 kwa lengo la kuchangia uchukuaji wa fomu kwa wagombea wa urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tukio hilo limehudhuriwa na wananchi, wanachama Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi mbalimbali wa kisiasa na kijamii. Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kusini Pemba Yusuf Ali Juma amewataka wazee kuendelea kukiletea chama hicho mshikamano na mashirikiano ya pamoja, huku akisema kuwa mshikamano wa wazee na vijana ni nguzo muhimu ya kukiletea ushindi chama hicho.
Leo ni siku maalum kwenye kikao chetu hichi. Ni kikao kilichoandaliwa nanyi wazee wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa miwili ya Pemba kwa mnasaba wa kumuunga mkono mgombea wenu wa urais wa chama chenu cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na namna bora ya uchukuaji wa fomu utakaofanyika kesho kutwa. Mimi niseme hongereni sana. Kitendo ambacho mtakifanya muda mfupi ujao ni kitendo cha kiungwana, maana kwenye dini yetu tumeambiwa anayekutendea vyema umlipe vyema, na ambaye hawezekani kumlipa vyema umwombee dua, si ndio tuelekezwa ni dini? Kwa hivyo mimi naendelea kuwapongeza wazee kwa kuona kwamba upo umuhimu wa kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwenda kuchukua fomu. Jambo hili halikuja tu kwa bahati mbaya. Mimi nataka niseme mmeshawishika kutokana na utendaji wake kazi bora uliotukuka. Kuna kipindi wenzangu niliwaambia marais wetu wa Zanzibar saba wote wamefanya kazi kwa mjibu wa Mwenyezi Mungu alivyowawezesha, si ndio? Lakini rais wa awamu ya nane ni rais wa mfano na wa kuigwa dunia nzima. Mimi naamini wazee mmeshawishika kutokana na mema aliyokutendeeni, maendeleo aliyofanya Dr. Mwinyi Zanzibar ni maendeleo ambayo yalistahiki yafanyike kwa miaka 60 iliyopita. Yeye kaifanya kwa miaka 4 ya uongozi wake. Kwa hivyo nami naendelea kuwapongeza wazee kwa kuthamini utendaji kazi wa kijana wenu huyu ambaye ndio mliomwajiri katika nafasi ya urais, na leo tarehe 30 anakwenda kuchukua fomu. Nilikuwa nanong'onezwa hapa, nikaambiwa kwamba wazee wameamua kutoa sehemu ya nguvu zao kumchangia kijana wao. Hongereni sana wazee wangu. Katibu aliyopita hapa alisema Chama cha Mapinduzi tulimaliza kazi ya kuteua wagombea. Yaliyopita ni maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Wazee, kwenye katiba yetu na kipengele chenu ambacho ni sehemu ya 4 ya katiba, mna jukumu kubwa la kukishauri chama katika kufanya majukumu yake. Moja katika kushauri na kuombeni wazee wangu, mara baada ya kazi itakayofanywa humu, turudini majimboni, twende tukaunganishe wana sisi wenzetu. Watu hawafahamu, maana binadamu ukiwa na tamaa, ile tamaa ndio inayokufanya uharibikiwe baadhi ya mambo. Sasa mimi nataka niseme, anayetoa vyeo ni Mungu. Wenzetu ambao Mungu amewatakia keshawapa, tuendelee kuwaunga mkono ili Chama cha Mapinduzi kishinde vizuri. Mwenyekiti wa kwanza wa CCM marehemu Mwalimu Nyerere alituambia umoja ni nguvu, utengano. Lakini Bwana Magufuli akasema umoja ni ushindi. Hayo maneno Ya fasaha kwa viongozi wetu yalikuwa ni ya msingi na yana maana pana. Kwa hivyo nakuombeni wazee, nyote mna vijana katika maeneo mnayotoka. Vijana wengi hawajui nini kinachoendelea. Ukimwambia twende Wete atakwambia twende, ukimwambia twende Chake atakwambia twende, lakini hakuulizi tukafanye nini. Kwa hivyo nakuombeni wazee, busara alizokupeni Mwenyezi Mungu nendeni mkazitumie katika majimbo yenu kuwaunganisha wana CCM warudi na umoja wao. CCM oye! Kitendo cha leo si kitendo cha maneno mengi. Mimi nikutakieni kila laheri na fanaka katika jambo hili. Mimi nasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda viongozi wetu wakuu na wasaidizi wao pamoja na sisi wafuasi wao. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kikao nimekifungua.
Aidha, mwenyekiti wa wazee mkoa wa Kaskazini Pemba Juma Shabani Juma amesema wameamua kufanya harambee hiyo kwa ajili ya kushindikiza kazi ambayo aliifanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan katika muhula wao wa awamu ya kwanza wa kuongoza serikali kupitia Chama cha Mapinduzi.
Lakini kasi hii tulionayo ni mkusanyiko wa wazee wa makundi mbalimbali, wakiwemo wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wajane wa jinsia mbalimbali. Sote tumejumuika na tumetoka katika maeneo 18, yaani kwa maana majimbo 18, majimbo 9 ya mkoa wa Kaskazini Pemba na majimbo 9 ya Kusini Pemba, na wametoka katika maeneo mbalimbali, katika shehia mbalimbali na katika vitongoji mbalimbali. Wako mbele yako ili kumsindikiza rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kwenda kuchukua fomu tarehe 30. Sisi tuko bega bega na tuko naye pamoja na tunamsindikiza kuanzia leo hapa mpaka kuchukua fomu na kuhakikisha kwamba ushindi umepatikana kwa kiasi kubwa. Lakini sitoshe, mgeni rasmi, ndani ya mkusanyiko huu kuna vikundi vya siasa, kuna viongozi wa vyama vya upinzani wamo humu, lakini wote wamekubali kwamba Dokta amefanya kazi nzuri sana, kwa hivyo tunao pamoja.
Aidha, wazee hao wamepongeza jitihada zinazofanywa na viongozi wa CCM katika kuimarisha maendeleo ya wananchi na kulinda amani nchini, jambo ambalo linatoa nafasi nzuri kwa wananchi wake kujipatia maendeleo, huku wakishukuru CCM kwa dhamira ya dhati katika kuwatumikia wananchi wote bila ubaguzi. Na hawa ni miongoni mwa waliochangia katika harambee hiyo.
Tunachangia 100,000, 100,000.
Jamani, makofi mengi sana.
160,000.
100,000 na amewauliza wenzie, jamani, laki ngapi?
Mdogo mdogo si mwingine bali ni Kasim Kishuka kutoka maeneo ya Qatar pale. Ameniwakilisha nilete shilingi 200,000 za mchango.
Kwa hivyo jimbo la Ziwani limechangia jumla ya shilingi 240,000 kwa ajili ya kuchukua fomu.
Tunamchangia 170,000 kutoka katika jimbo la Gando.
Kutoka jimbo la Mtambwe katika uchukuaji wa fomu jimbo la Mtambwe tunachangia shilingi 165,000 katika uchukuaji.
Makofi mgeni rasmi, naomba upokee hizo fedha.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.